Yo bana, life linaenda kasi sana, kwa maana ya kwamba even though bana dakika moja au sekunde unapokuwa unakosa bando na upo online, basi kuna vitu vingi ambavyo unakuwa unapishana navyo kwenye ulimwengu wa burudani. So bana, trending ni kila siku ambazo zinakuwa zinatokea, zina take over kwenye social media, huko wasanii wako bana, yale bana ambao umekuwa kila siku ukiwafuatilia, basi huwa wana vitu vingi sana. So vitu hivyo bana unastahili kuvifahamu kwa sababu umekuwa ni moja ya fans ambao unawafuatilia kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo bana. Video iliyopita nilikuwa nimepiga story nawe kuhusiana na issue zima ya Harmonize, ile breakdown ya kwake na bana Posh Queen. Kama nilivyokuambia kwamba wawili hawa tayari wamesha breakdown na kila mmoja ameweza kuthibitisha hilo kupitia different platform bana. Harmonize ameweza kuthibitisha hilo kupitia Insta story yake bana, na Posh Queen bana ameweza kuthibitisha hilo alipokuwa anapiga story na Millard Ayo kupitia Amplify bana. So wawili hawa is breakdown, hakuna kitu ambacho kinakuwa kinaendelea bana. So nikakupa vitu vingi sana bana, nikakupa history kidogo ya historia kidogo ya Harmonize before alikuwaje na Posh kidogo yeye alikuwaje, na huko before nini ambacho kilikuwa kimeunganisha, nini ambacho kilikuwa kimewaleta pamoja. So nini ambacho kimepitia hapa katikati na mpaka wapo hapa na sasa amekuja ku breakdown na kila mmoja amethibitisha hilo kwa upande wake. So bana, siwezi kuacha bana kukuambia na kupa zile trending ambazo zimeweza kuchukua headline na kutake over kwenye mitandao ya kijamii kila siku, kila time, kila saa. Mimi naitwa the one and only Nita Chris Junior Official ya bana, Ghost mtahani leo nita hivyo. So bana, ye bana, fahari ya wariwe taka wiz all the way kutoka Madaba Ruvuma Tanzania bana. Keep enjoying the show yo bana, number one show ya vijana ye bana, wamekuwa kila siku wanafurahia. Kama mara yako ya kwanza, subscribe YouTube channel yetu, kisha una like, kisha una comment, kwa sababu kile unachokuwa na comment ndio kitu ambacho kinasaidia sisi bana ku make better future ya bana. Kile kitu ambacho tunakuwa tunatengeneza kesho kinatengenezwa na comment yako leo ambayo unakuwa unaendesha hapa kupitia GITM bana. Ni muhimu sana, make sure unaweka comment yako bana. E bwana, masaa machache bana baada ya kuweza kukupatia hiyo video e bana, mtu mzima Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ye bana amethibitisha hawezi kuwa single bana. E bana, anajipa muda na anafikiria achukue mashine gani kama ilivyokuwa kawaida yake. So bana, mtu mzima yupo kwenye thinking so bana, yuko kwenye mafikirio kwamba nani anaweza akafiti, nani anaweza akamchukua, nani anaweza akaendelea naye, kwa sababu hawezi kuishi single life. So bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram mtu mzima Konde Boy ye bana, yeye aliweza kuandika vitu ambavyo of course na ambavyo alikuwa ameviandika yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bombo Harmonize aliandika kuwa kitu ambacho alikuwa amekiandika, yeye aliandika hivi: "Out here thinking of big machine," huku akiweka emoji ya kucheka. "Someone recommended for me, I can't take this single life, either surgery or God made, machine is machine." Yeah bana, huo ni ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa na mtu mzima kutokea pale Konde Gang bana, Konde Boy all the way kutokea 255 Tanzania, akiwa na maana kwamba iwe surgery au bana natural, yeah bana, yuko tayari bana, misiri ya kwamba hayuko single bana, ile single life kwa this time around hataki kukubaliana nayo kabisa. Bana, anataka kutake big nyashi za kuendelea na maisha mengine kwa sababu ameachana na machines bana. Machine ambayo ameachana nayo of course it was a surgery, ilikuwa ni Posh Queen bana, ilikuwa so it was not God made bana, kitu ambacho amekuwa amekimaanisha. So huyo ni Harmonize kutokea pale Konde Gang bana, amekuwa mtu ambaye anatupa vitu always, kila siku kila saa anakuwa anaachia update ambazo amekuwa akiziposti kupitia mitandao ya kijamii. So comment yako ni ipi bwana? It's time around bana kwa Harmonize kuchukua mjengo mwingine kuweka ndani wetu, au mjengo mwingine kuweka ndani, au kuchukua mjumba mwingine kuweka ndani. So hiyo ni kitu ambacho kila mtu anakuwa anasubiri. Swali limekuwa ni hapo, nani ambaye anakuwa anafuatia hapo? Nani ambaye anakuwa anafuata baada ya kutoka Posh? So ndio hilo swali ambalo mashabiki wamebaki nalo kufahamu nani ambaye anaweza akafuatia kwenye hii relation yake, kwa sababu mtu mzima amethibitisha hawezi kuwa single bana. Bana, I can't take this single life, hawezi kuishi maisha haya ya usingle. So